Faida nyingi zinaelezwa zikipatikana hapa ndani ya banda la Benki Kuu nchini Tanzania BOT, ambalo ni katika maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara yanayofanyika hapa barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam.
Changamoto za miradi zimekuwa nyingi mno na hivyo kuathiri utendaji wa taasisi nyingi na kupelekea kuchelewesha ukuaji wa taasisi hizo na hivyo kushindwa kufikia malengo yake. Je, wewe ni miongoni mwa Watanzania wanaotamani kuwa na taaluma ya project management au taaluma ya monitoring and evaluation ili uweze kusimamia kwa ufanisi miradi ya kitaifa na ya kimataifa na hivyo kuharakisha maendeleo katika taasisi yako na taifa kwa ujumla?
Wewe uliopo nyumbani, uliopo kazini, uliopo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, karibu hapa katika maonesho ya kimataifa ya biashara ambapo BOT inakujuza mengi sana ambayo hukupata kamwe kuyaona wala kuyasikia. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Frank Buliro.
Chuo cha Tanzania Institute of Project Management kipo kwenye maonyesho haya ya Sabasaba na tunakuletea kozi zifuatazo: Masters ya Project Management.
Karibu basi nikupeleke ukajionee mengi yanayopatikana hapa.
Kwa jina naitwa Omari Kitojo. Ni afisa mwandamizi katika kurugenzi inayojihusisha na masuala ya sarafu. Mbele yetu ni hela ambazo zinatumika kwa sasa. Kwa ufupi tutajaribu kuelezea jinsi hela hizi zinavyotumika, lakini nitaanza kuelezea utaratibu unaotumika ambao kwa lugha nyingine nitaelezea currency cycle ambayo inaelezea kuanzia maisha ya awali ya hela hadi hela inapofikia ukomo wake wa matumizi, kuanzia inapoanza maisha yake hadi mwisho wa maisha yake, kwa maana ya mzunguko wake. Inaanzia wakati wa kutengeneza, kwamba tunahitaji kutengeneza currency za aina gani, kiasi gani, zenye alama zipi na size kwa maana ya umbo la hiyo. Hatua inayofuata likishakamilika lile, tutaendelea na taratibu za kimanunuzi zile ambazo zinasimamiwa na PPRA. Baada ya hapo tutapokea mzigo kutoka kwa huyu mtengenezaji. Tukishakamilisha hapo, tutazitunza kwenye maghala yetu. Tutazitunza, lakini zitakuwa ni tayari kwa ajili ya matumizi kwa ajili ya matumizi kwenye mizunguko. Sasa baada ya hapo tunaingia kwenye hatua inayofuata ambayo ni kuzisambaza kwa umma. Tunazisambaza kwa umma kupitia mabenki ya biashara, taasisi za fedha pamoja na mabenki ya biashara ambayo yana kibali cha Benki Kuu kwa ajili ya kupokea, kuweka hela pamoja na kusambaza hela kwa wateja. Mabenki haya yatakuja kutoa hela, aidha yatakuja kutoa hela kwenye benki zetu kwa maana matawi yaliyoko aidha pale Dar es Salaam makao makuu ndogo, ama matawi yetu mengine yaliyosambazwa kwenye kanda zetu mbalimbali. Kama Dodoma tuna, japo ni makao makuu lakini kuna tawi pale, tuna Mtwara kwa upande wa kusini, nyanda za juu kusini tuna Mbeya, alafu na kanda ya ziwa tuna Mwanza. Kwa hiyo hawa watazichukua hawa. Wakizichukua hawa sasa wananchi watazipata kupitia haya mabenki. Atazipata labda kwa kwenda kutoa kaunta kwa vyote vile au kwenda kuchukua kwenye ATM. Kwa hiyo hela hizi zitaendelea sasa, zitatumika huko, zitatumika huko, zitatumika huko, baadaye watazirudisha. Tuna sera inaitwa sera ya fedha safi au kwa lugha ya Kiingereza ni Clean Money Policy. Sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 inatupa mamlaka Benki Kuu pekee, inaipa mamlaka Benki Kuu pekee kuzitoa kwenye mzunguko hizi hela kwa kutumia utaratibu maalum uliowekwa na sheria, ambapo zikisharudi Benki Kuu zitachambuliwa, zile ambazo zinastahili kurudi kwenye mzunguko zitarudi na zile ambazo zinastahili kuto kurudi kwa maana hazikidhi vile vigezo ndivyo zitatolewa kwenye mzunguko kwa njia ya kusagwa. Mashine zetu zitafanya ile kazi ya kusaga na utaratibu, kazi hii inafanyika kwa mujibu wa sheria iliyounda Benki Kuu ya mwaka 2006. Ndio inampa mamlaka Benki Kuu kuzitoa zile hela ambazo hazikidhi matakwa ya kukaa kwenye mzunguko.
Kwa naomba kufahamu ubunifu wa hizi fedha kutaka kujengo likae hapa, nyoka asionekane vizuri, kwa maana transparency hivi, ama kichwa cha Mwalimu Nyerere kuonekana kwa mbali kufifia hivi.
No.
Hii ubunifu huu unatengenezwa ndani ya wataalam wa Benki Kuu BOT ama unatoka wapi hasa?
Kwanza sisi ndio tunaoamua hela yetu iweje. Kwa hiyo tunapokuwa na alama tunaamua kwamba ni alama zipi tuzitumie kwenye hela yetu, lakini alama zipi zikae wapi. Baada ya kuwa tumekwisha kuamua kwamba alama hizi zikae wapi, kuna alama sasa za kuonekana kwa macho ya kawaida, kuna alama za kuonekana kwa vifaa maalum, na kuna alama za kutumia viungo vya fahamu, hasa ngozi, uweze kuitambua kama hii ni hela au la. Na lengo la hizi alama zote ni kuhakikisha kwamba Hela yetu haiwi rahisi kwa mtu mwingine asiyekuwa na kibali au na mamlaka ya kuitengeneza. Lakini pia inatusaidia kuifanya jamii ikubali hela hii kama ni hela halali kwa ajili ya matumizi husika, kwa maana ya kuuza pamoja na kununulia. Kwa hizi alama tunaamua kutokana na mahitaji yetu, lakini pia tunashirikisha wataalamu wale wanaotengeneza kwamba ni upande gani hela hii inaweza, alama hii ikae kwa ajili ya visibility na vitu vingine kama hivyo. Kwa sababu kuna alama nyingine huwezi kuziweka pamoja, zitapandiana. Kwa hiyo hilo ni lazima wenyewe tuangalie tunataka alama gani na zitakaa wapi na ni zipi katika hizi zionekane na zionekane vipi. Kwa hiyo ni maamuzi ya kwetu sisi wakati wa kufanya ule utaalamu wa kubuni ni ukubwa wa hii hela, nani, ukubwa wa hela na alama zinazotakiwa kukaa kwenye hela yetu.